Ningependa leo kurekodi ka ujumbe kidogo ambako katakuwa faraja kwa kila mtu. Kwa mtazamo wangu na the future inavyoonyesha kupitia revolution ya Pi network. Pi ni kitu kizito sana. Sasa mimi nataka niwaibie siri leo ambayo mlikuwa hamwifahamu. Ndugu zangu, kwenye hii GCV inayotembea ya price ya Pi dola 314,000 ni GCV ambayo inapiganiwa sasa, iko sokoni inapiganiwa na imeweza kushinda asilimia kubwa sana. Lakini zipo pia price ambazo zinaweza kupiganiwa na watu pengine makampuni ambayo yamejaribu kupigana hapa na pale yameshindwa. Unaweza kukuta bidhaa inauzwa kwa pesa nyingi sana za Pi. Unaweza ukaona Pi 100, Pi 300, Pi 400, lakini sasa mimi nataka niwape siri. Hizo ni kampuni ambazo zina support huo mfumo, zinahitaji mafanikio ya watu wachache. Watu wajizolee utajiri kwenye Pi, alafu zikija kuja kupanda thamani waweze kuvuna pesa nyingi. Lakini kwenye hii GCV ni mkombozi kwa sababu unaweza ukabebua Pi moja ukaitumia hata miaka 3 endapo una matumizi mazuri ya fedha. Unaweza ukanunua gari, unaweza ukafungua kampuni, unaweza ukaanzisha biashara yoyote, unaweza ukaanzisha kilimo, unaweza ukaanzisha kitu chochote ambacho unapenda kupitia price ya GCV dola 314,000. Sasa mimi nataka niwaambie hiyo ni siri nimewapa. Na siri mtambue, ni kitu ambacho kinakaa kimefichwa, hakionekani kwa macho, hakionekani kwa mtazamo, ila sasa kila mtu na mawazo yake anaweza kulichambua jambo. Kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kupanga. Sasa wewe ndo utakayeamua uibiwe ama ufe maskini, na wewe ndo utakayeamua ufanikiwe kwenye maisha kupitia hii project. Hii project ni imara, hii project ni strong project kubwa sana. Kila mtu ambaye akiwekeza, ambaye ana mtazamo chanya anaweza kufika mbali. Yeah. Kwa hiyo ndugu zangu wana Pi, msikate tamaa. Pi itazinduliwa sio muda mrefu na dalili zote zimeonekana, na Dr. Nicholas, mimi nakumbuka kauli yake ya kitambo kidogo, 2019 aliweza kusema kwamba hata kama Pi ikija kuingia na price ndogo, basi at least itakuwa na dola 6,000. Lakini pia kuna kauli moja ya mama ambaye ndo huyo mke wa Dr. Nicholas aliweza kusema kwa sasa binadamu tunahitaji koini moja tu ama koini 10 kwenye maisha yetu haya ya kileo. Tunahitaji koini 10 za kuweza kula vizazi na vizazi. Kwa hiyo koini moja, koini 10 alizilisha ni kitu ambacho kina thamani na utofauti wake upo kwenye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Pi waliipa thamani umma wenyewe. Dr. Nicholas ama kwa timu hawana hiyo nafasi ya wao kuamua ingie nafasi gani. Sema waliweka challenge. Ukiamua Pi ingie na price dola 314,000 ni wewe, ila mfumo wa blockchain wakaupa mamlaka ya kuweza kufuatilia miamala itakayofanyika ulimwenguni. Ndio maana tumeona Pi imeanza kufanyiwa masoko kitambo sana. Ya, hajaanza leo watu kununua bidhaa na kufanyaje, imeanza toka mwaka jana. Ya, watu walikuwa wanauza Pi hivyo wanapata wananunua kitu ambacho wanahitaji, labda simu, maybe vyakula na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini mfumo wa blockchain ndio hapo unakuja kupata majibu sasa. Watu wanahitaji Pi ingie nafasi gani? Ya, kwa hiyo hivyo vitu Dr. Nicholas alivisema, ukiona hivyo vitu vimeanza kufanyika ni vitu ambavyo viko mwishoni, vinaonyesha ujio wa open mainnet. Na sasa huu ni mwaka wa pili watu wanauza na kununua hizo Pi kwa GCV ya dola 314,000, japokuwa yapo na makampuni ambayo yanajishughulisha, lakini ukiangalia taifa kubwa kama China na watu bilioni 1 na wao wamejengea sana kwenye huo mfumo. Kwa hiyo mimi niwaombe muweze kujipanga sana. Huu ni mfumo mzuri, acheni mawazo tokofu, jipangeni kifikira, mjipange kimtazamo na muwe wepesi wa kufuatilia. Hata kama hujui Kiingereza unaweza ukafollow watu ambao wanaweza wakakufuatilia mara kwa mara. Lakini pia nikusihi wewe unayesikiliza hii video, usiogope kushare, usiogope kucomment, usiogope kulike na usiogope kusubscribe. Niwaombe wote muweze kuniunga mkono. Asanteni sana.